Ikiwa Bwana ametutuma.
Tusikatae, tusikatae.
Ikiwa
Tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
Anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana,
tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
tuko tayari, tuko tayari.
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana, yeye anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
Bwana.
Kwa hiyo ni vizuri kwamba tuko pamoja kwa umoja. Jambo hili linampendeza sana Mungu, na tena sio tu kupendeza, Mungu anasema kwamba ni vizuri, ni vema, lakini pia ni vizuri ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mambo manne yanatajwa hapo. Ni vizuri na inapendeza tukae kwa umoja na kwa pamoja, na inafananishwa na kama hayo mafuta ya upako yanayotoka kichwani kwa kuhani mkuu Haruni yanayoshuka mpaka upindoni mwa mavazi yake. Tena ni kama umande unaotoka katika mlima Hermoni unayoshuka mpaka chini. Ule umande unasababisha milima huo uwe na mazao siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nakaa Morogoro miaka ile ya 80, kutoka katika ile milima ya Kiloka ile ndiko kunatoka kila kitu. Milima ya Uluguru, Morogoro, kila kitu chema kinatoka kule. Ndizi, viazi, mpunga na kila kitu chema. Kwa hiyo umande unapokuwepo mahali Januari, Desemba, mahali hapo panakuwa productive, panakuwa ni mahali ambapo panazalisha, ni mahali pa baraka. Na Mungu wetu anasema hapo ndipo alipoamuru uzima na baraka hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa neno hili fupi ambalo linatutaka tuendelee kupenda kukaa pamoja kwa umoja, kwa sababu ni vizuri na inapendeza mbele za Mungu. Hapo Mungu ameamuru baraka na uzima hata milele. Na Mungu awabariki.
Ninachotaka kusema wapendwa wangu ni kwamba tuheshimiane, kila mmoja mheshimu mwenzake, lakini kubwa ni kwamba fanya kazi, nyenyekea, uwe mtii, kila ambacho kinaamuliwa basi kitekeleze, ili jimbo letu hilo linaitwa jimbo la Ilala Mashariki liweze kuinuliwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Naona vijana wangu hapa akina Kalinga na wengine nilikuwa nao, nasema Askofu, Mungu akubariki pamoja na kamati yako, nawatakia baraza jema, baraza ambalo naamini mtaendelea vizuri katika section zenu na viongozi pia wa idara. Asante sana Askofu kwa kunipa nafasi hii na kuniheshimu kwa kiasi hicho. Asante sana.
Na yeye ameshawahi kuwa meneja shughuli wa TAG kama mlikuwa hamfahamu, na kama sijakosea pia aliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa TAG. Sasa ni askofu wa jimbo letu la Pwani Magharibi. Sasa ni heshima yangu, naomba tusimame tumpigie Bwana Yesu makofi wakati anapotuletea ujumbe wa Bwana asubuhi ya leo.
Sasa niende kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tuangalie Wakorinto wa pili sura ya 5. Tutakuwa na maandiko machache kidogo, sitaenda ule mtiririko wa wasomi. Sura ya 5 mstari wa 10. Alafu tutaenda kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 10 mpaka 13. Hapa tutasoma mstari mmoja tu. Huo mstari unasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Ufunuo sura ya 22, sura ya mwisho, mstari wa 10, 13. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Sasa hebu niende kwenye aina kwa ajili ya muda. Aina. Kwanza kabla sijafika, ngoja ni maana ya neno taji. Kiingereza wanaita crown. Kwanza tafsiri ya kwanza ni alama ya ushindi anayopewa mshindi, ni kutambua au kuheshimu au kukubali ushindi wa mshindi. Hiyo ni tafsiri moja. Ni alama ya ushindi anayopewa mshindi, ni kutambua, kuheshimu, kukubali ushindi wa mshindi. Yohana 12:26. Lakini tafsiri ya pili ni aina ya kofia inayomtambulisha kiongozi, mfalme, kuhani au askofu. Ni aina ya kofia inayomtambulisha kiongozi, mfalme, kuhani au askofu. Hii unaweza ukaipata Kutoka sura 29 mstari wa 6, Kutoka 29 mstari wa 6, Wafalme wa Pili sura 11 mstari wa 12, lakini unaweza ukaipata kwenye Mathayo 27 mstari wa 29. Mathayo 27 mstari wa 29. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanazungumza sana juu ya taji ya namna hiyo, ya kwamba wale watakaoshinda, watakaoifanya kazi ya Mungu kwa vigezo vya kibibilia. Yaani kuna mataji, kuna aina mbalimbali. Mimi nataka nikupe nne tu leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna taji inaitwa taji ya utukufu. Taji ya utukufu. Taji ya utukufu unaiona kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4, anasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Mtaipokea taji ya utukufu. Biblia hapo inazungumza habari za taji. Taji ya utukufu, taji inayong'aa. Taji inayong'aa. Na ukielewa ukafahamu ya kwamba utumishi wako huo una taji mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia utafanya kwa moyo wote.